Kuwepo. Nantakilu ila babi al-asila, tunahama kwenye mlango wa maswali. In kana hunaka asila, ikiwa kama maswali yatakuwepo. Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah kuhifadhi shekhe, lakini nilikuwa naulizia kwamba nisikia unazungumza kwamba huyu mwanaume kaka wa, yani tuseme kaka wa ule ndugu yake ya ule mwanaume wanafanana wote, sura zao ni moja, au wanaweza kuwa ni mapacha, sura ya huyu na ule vinafanana. Ikabidi yule mwanamke yeye amemuona vizuri kama ni yeye, na huyu anajua kama hichi kitendo anakifanya na mke wa mkubwa wake. Sasa huyu mwanamke anavijua na ule mwanaume anavijua. Sasa sijua hao watu wawili hukumu yao ipi?
mtu kutembea na shemeji yake na wanajua si zina hiyo, hiyo ni zina, hata kama atakuwa ni pacha, hata kama atakuwa na fanana, lakini kama anajua huyu sio yeye, sio mhusika, na akatenda na kile kitendo, tayari itakuwa ni zina. Wote hao watakuwa wamezini, na hii zina itakuwa chafu, kwa sababu zina ya kumtendea mtu wa karibu ni tofauti na zina ya kumtendea mtu wa mbali, kwa sababu hii ya ukaribu inaletaga uadui mbaya. Maana tukakatazwa katika sheria mtu kutembea na jirani yake, kwa sababu italeta uadui baina ya majirani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia siku moja maswahaba, madha taquluna fi zina, mnasema nini enyi maswahaba katika zina? Mnamjaji vipi mtu anapokuwa amezini? Maswahaba wakasema, mtu anapozini anakuwa ametenda kitendo kichafu, kitendo haramu. Akasema haramu, zinani haramu, zinani haramu, zinani haramu. Haramahu Allahu wa rasuluhu, ameiharamisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Wa huwa haramun ila yaumi alqiyama, na itabakia kuwa haramu hadi kusimama kwa nini? Kwa kiyama. Mtume akataka kuwaonyesha kama zinaa inazidiana uzito, akaonyesha mtu ambaye hajaoa na mwenye ameshaoa, yule alishaoa anamzidi uzito yule ambaye hajafanya nini, hajaoa. Mtu yuko na wake wawili na mwenye mke umoja, hii zinaa iko tofauti, kwa sababu huyu ana wake wawili, kitu hiki kinamsukuma mpaka akaende kuzini. Kwa hiyo lakini yote katika aina yote ambayo mtu anafanya ni nini? Ni chafu. Na hukumu ya mtu ambaye ameshaoa, hukumu yake katika sheria apigwe mawe mpaka afanye nini? Mpaka afe. Na mtu mwenye hajaoa ama hajaolewa ni bakora ngapi? Bakora 100, apigwe tena hadharani mbele ya watu. Na Allah alianzia kwenye Qur'ani mzinifu mwanamke, kwa sababu huyu ndo mwenye kumvuta nani? Mwanaume. Akasema azaniatu, mzinifu mwanamke, wazani, na mzinifu mwanaume. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wapigeni kila mmoja fimbo ngapi? Fimbo 100 wanapozini kabla wajaoana. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, wala msiwa. Naona tumemaliza, mashallah. Kuna swali lingine? Kwa hiyo tumesikia uzito wa mtu kutembea na mke wa mtu. Mke wa mtu jamani, jiepushe naye, kaa mbali na mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu. Wewe ambao unaishi na wanawake, unampangia una huyu, unamwogopa mke wako eti hautaki kuoa, acha kuishi katika mazingira hayo, hayo mazingira machafu. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetuwekea wepesi kwa wale wenye kutaka kuoa wawili watatu, na hali na waruhusu wafanye nini? Waoe, ili wasiingie kwenye makosa. Unampangia mwanamke huduma kila kitu, na ndoa wara yako sawa. Si umuoe kama wewe unapenda kheri, muoe, muoe ili utoke katika mazingira hayo machafu. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun haqqun ala Allah, watu aina tatu Mwenyezi Mungu ana haki zaidi ya kuwahurumia, ayuina, kuwasaidiza, kuwafungulia milango ya riziki, Allah kuwabarikia katika maisha yao. Wa dhakara minhu, akataja miongoni mwao annakihu alladhi yuridu alafafa, Ni yule anayeoa si kwa lengo lingine, kwa lengo la kujilinda na nini? Na zinaa, akaoa. Na ndio maana akasema Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, iltamisu alghina fi nikah au iltamisu alghina fi nikah, utafuteni utajiri kwa kufanya nini? Kwa kuoa. Kuoa ni moja katika sababu za kupata nini? Utajiri. Na ndio maana Allah akasema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, ikiwa watakuwa ni mafakiri Allah atawatajirisha katika fadhila zake. Qala al-Imam al-Albani rahimahullah, akasema al-Imam al-Albani, az-zawaju laysa sababun, az-zawaju sababun litharwati, kuoa ndoa ni moja katika sababu za mtu kupata utajiri na kupata mali. Wala tupe yale yaliyokuwa ya kheri. Allah, tunakuomba utusamee makosa yetu, tusamee makosa yetu. Allah, tunakuomba utuwe katika waja wako wenye kusikia na kufuata, na tunakuomba utuepushe na wale ambao wanaosikia makatazo kisha wanayafata au wanayafanya. Allah, tunakuomba kwa huruma yako, kama tulikusanya ndani ya nyumba hii tukufu, utukusanye sisi wote pamoja na familia zetu kwa mapenzi yako na huruma yako katika pepo yako ya Firdaus. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.